Tumekutana Akemi kwa ajili ya Masai Festival, lakini pia naye Welu Sengo alikuwepo kwenye project hii ambayo rasmi leo imelonjiwa. Labda pia yeye kama yeye ataweza pia kutuelezea kwamba kwenye Masai Festival anahusika vipi na yuko hapa kwa namna gani. Welu, habari yako?
Salama za kwako?
Poa, uko poa?
Salama.
Masai Festival, labda upo kwenye Masai Festival eze kama nani?
Nipo kwenye Masai Festival as the ambassador. Yeah, mi ni ambassador wa Masai Festival.
Labda itahusisha makabila mangapi Masai Festival na kwa nini mmeanza na Masai?
Masai Festival haichagui kabila. Masai Festival ni ya Watanzania wote. Masai Festival ni kwa ajili ya wazalendo, kwamba all the Tanzanians wanahusika, makabila yote ambayo yapo ndani ya Tanzania yanahusika na yanaweza kuparticipate. And that's why hatusettle sehemu moja, tutakuwa tuna move, tutakuwa tuna tours mbalimbali ndani na nje ya nchi. Yeah.
Tukimaliza na Masai Festival, labda makabila gani yajiandae, kwa sababu kila kitu kinatakiwa maandalizi, labda Kuria Festival ama Nyamwezi Festival au Sukuma Festival.
Title ya jina tumemchagua Masai kwa sababu Masai kwanza kabisa ndio mtu ambaye hajaacha asili yake mpaka leo. Masai vitu vyake hata vinauzwa barabarani, kwamba tuna sendo tunavaa wadada, lakini ni sendo za Kimasai. Tuna brand yake kabisa, yani tumeshampa brand kabla hata yeye mwenyewe hajaji brand, lakini sisi tumempa brand. Why tumempa brand? Kwa sababu ameweza kuthamini tamaduni zake na anaziendeleza na ameamua kuziweka wazi na dhahiri, na sisi wengine hata ambao sio Wamasai na sisi tumekuwa mashabiki, kwa sababu unapovaa culture, culture ni ya nani? Culture ni ya Masai. Kwa nini tunasema culture ni ya Masai? Ni kwa sababu wengine hawajasimama kuclaim kile walichokuwa nacho, kwa sababu leo na uhakika Msukuma akitoka na kile alicho nacho, naye pia atasimama. Leo Mnyiramba akitoka na kile alicho nacho, na uhakika atasimama. Leo Mgogo akisimama na akapiga ngoma zake na akaleta vitu vyake na akaonyesha utamaduni wake ni nini, I'm sure wapo ambao watafuata. Utamaduni ni fan base, lakini fan base hii tunaiua sisi wenyewe. Tunaiua sisi wenyewe kwa sababu hatutaki kujiclaim kwamba mimi ni fulani na ninajivunia kuwa fulani. Wote tunataka kuangukia kwenye mwanguko wa mkumbo kwamba hii ni nini, new t-shirt imported, mimi ndo niko huko sasa hivi. Lakini uko huko sasa hivi, wewe ni nani? Identity yako wewe as you, wewe ni nani? Kwa hiyo tunasahau hicho. So Masai Festival is all about kwa kila mtu, na zaidi ni kukumbusha jamii ambayo tunairaise sasa hivi kuendeleza utamaduni wetu ili utamaduni wetu usife.
Wakati nafanya interview na Batuli nilimwambia nataka kufahamu ukaribu wako na Welu, akasema nipo karibu na Welu kwa sababu ni mchapakazi, hana skendo na hapendi kiki. Nataka kufahamu, umekuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ambayo hayana skendo, hayana kiki, umewezaje wewe halafu mpaka wengine labda wakawa wanashindwa?
Always waga najiambia na maisha mawili, although mimi ni mtu mmoja. Kuna Welu Sengo ambaye anatoka kwenye jamii au Sengo Matilda, yule ndo ambaye anafanya interview hapa sasa hivi. Lakini mimi nikirudi nyumbani ni mama wa watoto wawili. Mimi nikitoka hapa ni mke wa mtu. Mimi nikitoka hapa nasimama kama mtu mwingine tofauti. Yule mtu hahusiki na medias kwa sababu end of the day malezi yangu na watoto wangu ile ni privacy yangu. Siwezi nikasema privacy ya watoto wangu naiweka public kwa sababu end of the day mimi sijui wao wanataka kuja kufanya nini wakiwa wakubwa. Sihitaji kulimit maisha yao just because of my path niliyochukua. So end of the day unajitambua kwa sababu wewe ni mama tayari umekuwa, wewe ni mzazi, inamaanisha wewe ni role model kwa wale watoto wako. Sio tu watoto wako, lakini pia hata kwa watoto wenzako. Still unasimama kama kioo cha jamii. Ukitoa mbali kioo cha jamii, wapo ambao pia ni kioo cha jamii wako ambao ni familia yako. So why confuse hizi dunia mbili? Kazi yangu ndio ambayo imenitambulisha na ikanipa umaarufu na ikanipa kujulikana. Napenda kazi yangu ndio ibaki inanisimamia kwenye hilo. Sina talent nyingine ya kusema kwamba nikiwa na scandals itanipa kiki, itanifanya nipate followers, itanifanya nifanye hiki, nifanye hiki, ni trend or whatever, kwa sababu hicho ni kipaji kingine. Nikishajiingiza kwenye soko lingine inamaanisha nijitiririshe na scandal. Scandal ni kitu ambacho mimi najua kinakaa kimezidi sana maximum one week. So after that one week kama sija trend inabidi nitafute scandal nyingine tena ili mradi niweke nibaki kwenye nini, nibaki kwenye trending. Hiyo ni ajira nyingine ambayo najipa, ambayo mimi si kipaji changu. Kipaji changu mimi ni kazi yangu ya sanaa. Kazi yangu ya sanaa ndio ilonifikisha hapa. Then kama umenijua kupitia sanaa yangu, endelea kunifahamu kupitia sanaa yangu. Kama unahitaji kunijua zaidi, then tutakaa, tutafanya interview, utasikia, then you'll get to know me better. Lakini private life yangu huwa inabaki kuwa private.
Hapa hapa umeniambia kwamba huwezi kufanya skendo kwa sababu pia ukirudi nyumbani wewe ni mke wa mtu. Story ambazo zilikuwa zipo juzi kati baada ya wewe kubadilisha dini, walisema kwamba Welu amebadilisha dini kwa sababu amepata mwanaume tajiri ana hela aweze kuolewa. Naomba tuweke clear. Ulibadilisha dini kwa sababu ya imani ama ulibadilisha dini kwa sababu ya yule bwana sijui ya kuoe ana hela upate mume?
Ila swali hilo naomba tulifungie mwaka.
Kwa nini sasa? Tuweke sawa, unatuchanganya.
Tulifungie mwaka, tutalifungulia mwakani inshallah.
Mume wako kwa sasa hivi ni dini gani?
Nitamtambulisha.
Anaitwa nani jina lake?
Hapana, siwezi ongea. Private life inabaki kwa private.
Haya, basi haya, turudi kwenye Uislamu. Ukiingia ukishakuwa mtoto wa Kiislamu, ingawa dini zote mbili zinakataza, lakini kwenye Uislamu kidogo kama imekuwa juu sana, yani nywele nywele hizi, mawigi, unaambua kope, mtoto wa Kiislamu ushungi, lakini wewe vipi? Naona bado sijakuona kule.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Imani iko ndani ya nafsi yako. Imani sio mavazi yako. Mavazi yako ni utambulisho wa wewe ni nani. Unayekuja front, yule ndio ambaye tunamtambua. Whatever dini ambayo ninayo imenikuta au ninayo, lakini nina kazi pia ambayo ipo pembeni. Aliyekuja hapa ni Sengo Matilda, hajaja yule mwanamke ambaye ni Amina. So there is a difference. Na kama nitashindwa ku make a difference, then I don't need kama mtu mwingine anaweza akanielewa. Na sihitaji mtu wa 80 aniambie what I need to do, kwa sababu mwisho wa siku naweza nikavaa ushungi, naweza nikavaa nikabu, naweza nikawa navaa baibui 247, lakini matendo yangu yanaendana na dini yangu. And then na msanifu nani? Na msanifu Mungu. Mwisho wa siku napata nini? So end of the day, nguo zisiwe ile psychology ya kwamba fulani ni mtenda dhambi, fulani yuko hivi, fulani ni mwenye dini sana. Jamani, dini ni imani, imani ni matendo, matendo ni yako ndani yako wewe. Wewe ndo unafahamu kama wewe unaswali, kama wewe unasali, kama wewe unatoa sadaka, kama wewe unatii zile kanuni zote za dini, au wewe ndio mzinifu, wewe ndo taira, wewe ndo hata sadaka hujui, wewe ndo hata kanisa ulijui, wewe ndo hata msikiti hujui, hata kibla iko wapi ufahamu. Haya yote ni binadamu. Kwa hiyo huwezi kumjudge binadamu. They say don't judge a book by its cover.
Tunamaliza la mwisho, vipi? Umeshaanza madrasa au ndo unaendelea mambo ya kufundishwa?
Tayari.
Umeshamaliza
Bado nipo.
madrasa, lakini kuhusu kuswali kila kitu fresh umeshamaliza au bado ndo upo nao pia katika kufundishwa?
Yes. Bado nipo kwenye procedure. Yeah.
Tukumbushe jina letu la Uislamu vile ambaye kashalisahau.
Amina.
Cha mwisho ambacho natamani kuongea,
Sina kingine zaidi, wakae stay tuned because Masai Festival is coming up to 2020 and it has a lot, very, very lot to get to you. Kwa hiyo kama mkawa kula 2020 tunaamsha popo namna hii.
Mimi nikushukuru. Alikuwa ni Welu Sengo Amina kwa sasa amezungumza kuhusiana na issue nzima ya kubadilisha dini, lakini pia na Masai Festival. Mimi naitwa Saleh Classic, Bona TV. Tutafute kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV.